لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ba'd. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kuzungumza halawatu dhikru smallahi ta'ala, katika kuzungumzia utamu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea na jina hili Ad-Darru, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema kwamba walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri kabisa, basi muombeni kwayo kupitia majina hayo. Tukiwa tunaendelea na jina letu hili Ad-Darru, kwamba tumeona ya kwamba jina hili ikiwa manturqa au mantarqa fi aqsa marahili tazkiyati nafs, yani yule ambaye atakayetaka kuwa katika nyanja za juu kabisa za utukufu, lakini pia na nafsi yake kuwa imetakasika, basi alitamke jina hili Ad-Darru mara 100 katika usiku wa Ijumaa. Basi atakapofanya hivyo, thabatahu Allahu fi makanatihi alula, basi Mwenyezi Mungu atamthibitisha katika nafasi yake ya juu, atamweka katika zile nafasi za juu za waja wake ambao waliopita, waliozifikia nafasi zile za utukufu na cheo. Lakini pia fadlan min Allahi wa karaman, na fadla zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake, kwamba Allah tabaraka wa taala atawapa heshima, ataziinua daraja zao, atawapa vyeo vya waja waliokuwa wema na waliotangulia. Min ghairi haulin min alabdi wala quwwatihi wala mauhalatihi, kwamba atawainua daraja zile bila ya hali yoyote ya kupata msaada kwa mja yoyote yule, wala nguvu, isipokuwa msaada ule unatoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kuna sehemu ambapo wewe unaweza ukaenda ukaweza kupita wasipite wengine, kwa sababu umejenga mazingira ya kujikurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, jina hili ndilo lenye khawasi zilizokuwa nzuri ambazo ukiziangalia zinaleta mafanikio. Lakini pia wanasema man dhalla falyaqra hadha alism, au wanasema man dhulla, wanasema atakayepata udhalili. Wakati mwingine unaweza ukaona ya kwamba sehemu uliopo au kitu unachokifanya au kitu unachoamiliana na wenzako inaonekana ya kwamba unapata udhalilifu sana, unadharaulika, unakejeliwa, unaonekana huna thamani katika ile jamii iliyokuzunguka. Basi wanasema atakayelisoma jina hili mara 100 katika usiku wa Ijumaa, utapata kuona jina hili lina khawas. Ndugu Muislam, ndugu na inifuatilia katika Faidika na Mawaidha, ni kwamba jina hili utapata kuona fadhila zake zimetanda asilimia kubwa katika siku ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa zipo khairati nyingi ambazo Muislam anaweza akazifanya zikazaa matunda na pia ikawa ni sababu ya yeye kufungukiwa kwa mambo yake mengi. Kwa hiyo wanasema atakayelisoma jina hili mara 100 siku ya Aljumaa, ad-Darru wa ayyamul bid ba'da salati al-isha, na akalisoma jina hili pia katika yale masiku meupe, yani siku ya mwezi 13, 14, 15 kama sijakosea, baada salati al-isha, baada ya sala ya isha, azza insha Allah au uzza, kwamba atapata azza, yani kwamba atapata heshima, atapata ushindi, ule udhalili utaondoka na atakuwa na heshima, atakuwa ni mtu atakayetajwa pale katika watu ambao wana makanatu fil mujtama au wana makanatu fil fard, yani kwamba atakuwa na heshima na atakuwa na utukufu kwa wale watu ambao watakaokuwa wamemzunguka, iwe ni jamii au iwe ni mtu kwa mtu, basi ile heshima itarejea kwake yeye. Ikiwa ni kazini, ulikuwa unaona ya kwamba mimi ninadharaulika, naonekana sina thamani, naonekana ni mtu ambaye ni dhalili, basi utakapolitamka jina hili litarejesha heshima yako, litarejesha nuru yako ya heshima yako katika mambo yako. Lakini pia wanasema man qaraa ad-darru an-nafi'u, ad-darru an-nafi'u mi'ata marra fi kulli lailati al-jum'a, akalitamka au akayatamka majina haya mawili ad-darru an-nafi'u, akalitamka mara 100 katika usiku wa Ijumaa, sharaf au shurifa fi qaumihi au sharafa fi qaumihi, kwamba atapata heshima kwa watu waliomzunguka. Ndugu zanguni Waislamu, heshima ni kitu kikubwa sana. Moja katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumpa heshima yake. Leo zimeondoka heshima baina yetu sisi kwa sisi. Leo mwanafunzi hamuheshimu mwalimu, lakini pia mwalimu hana upole na huruma kwa mwanafunzi. Leo mkubwa amekuwa haheshimiwi. Kwa hiyo tunapolitamka jina hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupamba katika maisha yetu kuheshimika, kuheshimiwa, kwamba ukalitaja jina hili ad-dar an-nafi'u ni sababu ya wewe kupata kinyang'anyiro cha nini? Cha heshima na matukufu katika watu wako. Wa ufiya fi jasadihi, na ni sababu pia ya mtu kupata ponyo katika kiwiliwili chake. Ikiwa ulikuwa na maradhi yanakusumbua, ikiwa ulikuwa na matatizo mbalimbali yanakusumbua, basi ni sababu ya kuondokewa na matatizo yale, ni sababu ya kuondokewa na zile shida ambazo ulizokuwa nazo, kwa sababu tu ya kutamka jina hili ad-darru an-nafi'u, kwamba ufia fi jasadihi, utapata ponyo katika kiwiliwili chako. Ikiwa kuna watu wamekutupia vitu vichafu, wamekuelekezea vitu ambavyo ni vya kukudhuru, basi utakapoyatamka majina haya ad-darru an-nafi'u ni sababu ya kuondokewa na matatizo hayo na kupona na kupata afwa itokayo kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umelihusisha jina lake tukufu au umehusisha majina yake matukufu na umeona ya kwamba hakuna msaada isipokuwa msaada wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni Waislamu, tudumu na jina hili kulitamka siku zote katika maisha yetu ya Uislamu wetu, hasatan katika siku ya Aljumaa, hasatan katika siku ya Aljumaa. Tudumu sana na kulitamka jina hili ad-darru an-nafi'. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Faidika na mawaidha, upendo kwa upendo hadi peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.